Kwani hujawahi kukuta mwanaume amevaa nguo imeandika kiss me na anatembea? Si amenunua tu, ameona tu nguo imependeza, amevaa na anatembea barabarani. Halafu ukimwambia bana, wewe hii nguo yako unaelewa hii ina maana gani? Anasema mimi sielewi, mimi niliona tu maandishi, niliona tu hii imekaa vizuri, basi nikachukua. Halafu unapomueleza anasema ai, kumbe ndo inamaanisha. Anaenda anararua, anachana chana, anatupa. Maana amepata nini? Elimu. Wewe hata ukiona binti anakuja kanisani na kinguo kifupi, unajua ni kwamba kwanza anaelewa kwamba hii nguo ni fupi, ila ameshindwa kuelewa inaenda mahali gani, kwa sababu anajua ni fupi, na ndio maana kwenye pochi amebeba kitambaa ili akikaa afunike pale ambapo anajua kwamba hapa hapastahili, anafunika. Ukiona akina dada wana mikoba usidhani tu wamebeba Biblia, wamebeba na vifunikio. Kwa hiyo akili ya kutambua kwamba hili vazi ni fupi anayo, ila amekosa ya kuelewa kwamba hapa haipaswi kuvaliwa hapa na ya kuacha. Ukishampatia anafanya namna gani? Anaacha. Kwa hiyo tuwasaidie tunapowaona katika nyumba za ibada, tuwasaidie. Bwana asifiwe.